Bahati, ulifanyia watu vibaya, huwezi wadanganya hivyo. Ukazungusha macelebrities wote Nairobi ukiwaitia the big day. Inaudhi, inaudhi. Ai, hapo hata wewe uliwafanya madharau. Ai, hiyo hatuwezi kubali hata wewe. You must apologize because ulikuwa unaweka kazi za watu wengine kwenye hatari, because unajua macelebrities huku walikuwa wanashangaa, kwa hii the big day ni nini inafanyika? Yaani kiugaga ugaga hivi kama Prophet Habakkuk. And by the way, huyu ni mgaga mgaga Prophet Habakkuk ndani ya Eve Media Kenya. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. This is a new one. Kuna kaudakudaku tu mahali kanagojea. Haka katawapendeza. Haka ni kampya. Sasa iko hivi. Bahati na Diana. Diana ni yule mwanamke ambaye anapendwa hii Kenya mzima. And that is a fact. Hiyo hata si kujitungia, that's a fact. Anaitangwa Queen Bee Machine. Unakumbuka wakati Cyrus walikuwa wanasema kaza ziko koma, alafu mukaze Queen Bee Machine, Queen Bee Machine. Walikuwa wamesahau Queen Bee Machine ni Diana Marua. Just imagine wanasurpriseiwa na Mercedes AMG, Range Rover, G-Wagon, nani kama Diana B? Bibi ya tajiri. Unajua ukikosa kuweka hiyo bibi ya tajiri atakasirika sana. It must be bibi ya tajiri. Lakini tuongee tu ukweli, hii familia ilikosea watu wengi. Ma celebrities wakaitwa wakaambiwa, hii siku si ya kupeleka Kasongo nyumbani, hii ni the big day. Alafu yaanza kuadvertisiwa January, wakipatiana ma surprises wanasema 1st of March will be the biggest day, that is the Bahati's big day. Watu wakadhania ama ni harusi ama ni nini. Watu wengine kama sisi tukatumia uganga yetu ikatueleza kile kitakachofanyika, so hatukuwa TED, sisi tulijua ni nini inafanyika. Tukasema sio ni kazi kama kwenda kuadvertise mtu cha bure na haja kulipa. That will be so bad for the industry. For the industry it will be so bad. It will be so bad. Not that. Bahati kwa Marigo Marigo akasema, unaona hii nimekugift gift number 8, a G-Wagon. G-Wagon, just imagine. Ushaiona mtu anagiftiwa G-Wagon? Wapi? Mimi in fact wale watu nimeona wakigiftiwa kwa hii taifa ni Diana B tu. Diana B on this. So Diana na Bahati wakajipanga sana kudanganya Wakenya about this big day, because ilikuwa big day kwa wao, lakini si kwa influencers na si kwa Wakenya. Tuambiane ukweli, tuambiane ukweli, hiyo ni ukweli. Diana na Bahati mulicheza Wakenya, si ndio? Tukaenda tukanunua maguo expensive expensive, tukaenda kwa event yenu, tukagojea tukagojea, tunaambiwa hey, unaona venye tumetengeneza mambo huku. Sasa si tunagojea. Alafu before that Bahati alikuwa amepropose, will you be my wife? Alikuwa amesema hivyo. So si tulikuwa nadhania mambo makubwa yataweza kufanyika hii siku, mambo makubwa sana. Na tukagoja tukagoja tukagoja.
Tukaambiwa here's the big and brightest gift all over the world. Wadau, tukaambiwa tara. Ma influencers wakaanza kujificha chini ya meza. Kai, hawa wanataka tu advertise hii kampuni wamefungua. Just imagine hakuna mtu aliweza kuambia ni kampuni gani amefungua. Hata walisema, by the way tulikuwa kwa the Bahati's biggest day, alafu wakaandika hapo congratulations, hawakusema ni kampuni gani, because alikuwa anasema wakijaribu kutaja hilo kampuni la betting, na wao mafluencers wengi pale walikuwa wana influencia ma betting companies zingine. Do you know wangefutwa kazi na kuitishwa ile mishahara washailipwa? Do you know that? Toi hamwe, tuko pamoja. Wangeitishwa ile mshahara yote washaipata pale. Kama ulikuwa wewe ni wa kampuni ambayo inajulikana kama Betika, unanyang'anywa mshahara na unafutwa kazi. Kama wewe ni wa kampuni ambayo inaitwa Body Bets, Body inakufuta kazi, inakufuta hivyo. Kama wewe ni wa kampuni ya Drop Pesa, inakufuta pale. Mambo ilikuwa kama hiyo, mambo ilikuwa live. Kama wewe ni wa 33 bet, unafutwa kazi hapo na unaambiwa kwenda nyumbani haraka sana. Bahati alifanya watu wengi wajifiche. Alafu unajua hiyo siku kulikuwa na event ya ule Mnigeria alikuwa amekuja hapa kuperform magoma magoma hivi. So wakati watu walisikia, hii ndio tulikuwa tunaambiwa, tukanunua maguo expensive expensive, tunadhania ni harusi ya mtu, halafu tunakuja tunapata ni kampuni la kwake ambalo anataka kulifungua. Watu wengi walipotelea hapo wakaenda, wacha tukimbia kwa ile music concert, hata hatujachelewa sana. Watu wakaenda muziki, mambo ilikuwa hivyo ya Burna Boy, wakaenda ku ban the boy because Bahati alikuwa amewa ban the boy. Mambo ilikuwa kama hivyo, watu wengi hawakuamini. By the way, for your information, kama kuna watu waliboeka, kama kuna watu waliboeka on that particular day ni influencers. Wengine walikuwa nali wanasema, jamani, musini bloggers na vloggers, musinichukua kwa kamera, mimi sikuwa kwa hiyo event, because watu wengi waliaibika, walijiuliza, jamani, ungetuambia ni nini una launch, ni kampuni ndio, lakini wengi wetu hatungekuja, umetutumia vibaya. Kwa hii industry hatujai tumiwa hivyo, but Bahati umeweza kututumia vibaya. Watu wengi walienda nyumbani wakiwa wananung'unika, hawakuwa wanaamini. It was so bad. It was so bad. Bahati, mbona ukawafanyia hivyo? That was not fair. It was not fair at all. Because huwezi advertise for two betting companies at once. Lazima utapoteza kazi. Alafu kuna wale watu ambao huwaga wana advertise fobe. Rules and regulations of this particular country zinasema vizuri, you cannot endorse these two brands at once. Huwezi endorse kampuni ya pombe na uendorse a betting company. Utafungwa kijana, utafungwa maisha, because those is bad. Those, oh, huwezi. Sa just imagine venye watu waliweza kupoteza siku zao, wakapoteza pesa mingi juu ya kuvalia vizuri, kupik. Mi nataka kwenda kwa harusi ya Diana B mi nikiwa nakaa hivi. Waligongwa na butwa. Hiyo siku waligongwa na butwa. It was so bad. It was sad. And is wadau.
Tuko hapa, tuko site. Make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Hii ni EMK, yani Eve Media Kenya, kampuni nambari moja inayokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Wadau, this is the moment. This is the moment. Tuonane